Bilioni 22.7. Hizi ni pesa za walipa kodi wa Tanzania. Katika moja ya mambo ambayo ni alama ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na Watanzania kwa ujumla ni kufufua huduma za usafiri kwa njia ya maji. Hapa naizungumzia meli hii ya MV Victoria, meli ambayo sasa imeanza majaribio ya mitambo inayoiwezesha kutembea. Na hii ni baada ya kukamilika kwake kwa ukarabati mkubwa. Sasa ni majaribio ya mitambo mipya wezeshi kufanya kazi katika meli hii. Jaribio la kwanza lilikuwa ni la kuwasha mitambo ya kufua umeme. Sasa hii leo limefanyika zoezi la kuziwasha injini kubwa zinazowezesha meli kutembea. Moja ya hatua muhimu za mwanzo majaribio ya mitambo hii mipya iliyofungwa katika meli hii. Hapa ninaye mtaalamu Mhandisi Abel Gordon Gwanafyo anayetupitisha katika kutueleza nini maana ya zoezi hili.
Mimi mhandisi Abel Gwanafyo, marine engineer, tuko engine room. Hapa unapoona ni distribution board, lakini maudhui kubwa ya mchana huu ni kujaribu kuziwasha injini kubwa zinazosukuma hii meli, na hizi injini zinawashwa kwa njia ya upepo. Zimewaka vizuri. Sasa hivi tunafanya marekebisho madogo madogo ya control pressure ya mafuta, maji yanayotoka nje ambayo yanakwenda kupoza mitambo yote kwa ujumla wake. Hilo ndio zoezi la leo ambalo lilikuwa linafanyika. Jana kama unakumbuka tulifanya kuwasha mitambo saidizi ambazo ni generator zinazofua umeme, na zenyewe ziliwaka vizuri zote kuanzia za ndani huku tatu, yani main two generators na haba yake, na kule juu ile ya emergency, zote ziwaka vizuri, na tunangojea sasa kuzipa mzigo kesho.
Katika zoezi hili muhimu lilihudhuriwa kwa karibu na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Benedict Hamisi, ambaye yeye kwanza amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa fikra zake zenye maono makubwa ambazo zinaenda kuwa alama na lulu ya wananchi wa kanda ya Ziwa kwa kurejesha meli hii ikiwa na thamani ya upya. Lakini pia akawapongeza timu nzima iliyoshiriki tangu mwanzo wa zoezi la ukarabati huu na hasa wa Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa pamoja na maelekezo ya Wakorea, lakini wao ndio wamefanya kazi hii na kuwaahidi kila mmoja wao atapata cheti kama ishara ya kuongeza thamani ya ujuzi wao, lakini pia kutambulika na kupata kazi katika miradi mingine ijayo. Mtazamaji, jaribio hili ni ishara ya kukamilika kwa ukarabati wa meli hii kwa zaidi ya asilimia 96 na kubaki shughuli ndogo ndogo za kumalizia ukarabati wa meli na kuipendezesha, na sasa ni kusubiri tu kupangwa na kuanza kwa safari ambazo bila shaka baada ya uzinduzi rasmi taarifa ya lini tutaanza itatolewa. Kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano, kampuni ya huduma za meli, mimi ni Edmund Rutajama na hii ni Meli TV.